Baba Karobo, amka basi uniage. Eh? No, Baba Karobo. Baba Karobo. Baba Karobo. Soda. Baba Karobo amekufa.
Usijali mdoli, kwa kuwa wewe uko hapa, basi baba Karobo amepona.
Neema. Neema. Wow. Oh. Neema mwanangu.
Abe baba.
Patia leo nimekuletea zawadi gani?
Mdoli.
Umekosa.
Chipsi mayai.
Basi nakupenda kula wewe. Alafu mwanangu, usipende kukimbia kama unavyokimbia, sawa eh?
Sawa.
Unakumbuka dokta alikwambia nini?
Nisikie bibi.
Ukikimbia ukidondoka utatingisha ubongo. Sawa eh?
Sawa baba.
Wow, napenda sana uwe mwelewa mwanangu. Haya, kaa tayari kupokea zawadi yako. Moja, fumba macho vizuri. Mbili, tatu, fumbua.
He, asante baba.
Sio hiyo tu, nitakuletea zawadi nyingi nzuri. Ninapenda uwe na furaha, sawa mwanangu?
Siwezi kuweka maisha yangu rehani. Ah, nitakimbilia wapi sasa? Kwani nami nitahusishwa kweli kwenye mauaji ya Kizito? Lakini chanzo cha haya yote ni mimi. Remi, ndo nini umefanya hivyo? Nimeenda kujiingiza kwenye matatizo gani mimi? Lakini ngoja.
Wewe ndo Leni, si ndio?
Ndo mimi.
Kwa majina anaitwa Inspector Tina kutoka kituo kikubwa cha polisi. Kuanzia sasa uko chini ya ulinzi.
Lakini mimi sijafanya chochote jamani. Sina kosa mimi.
Hauruhusiwi kufanya chochote kile mpaka tutakapofika kituoni.
Afande Tina, chukue.
Yeah. Kwa nini wapi nakosea? Maana mbona kila siku shida tu zinanielemea hadi nakosa amani. Niliyemtegemea aliyekuwa msaada kwangu ndo kashapotea, simuoni nyumbani. Sijui kama uliko ni mzima, binti yangu mie, nimekuwa wa kujiliza.
Siku zinatembea tu na sijui Karobo wangu yuko wapi. Mbona naweka juhudi nyingi kumtafuta, lakini sioni nuru yoyote, sioni juhudi zozote juu ya jitihada zangu. Ah, uko wapi Karobo? Popote ulipo, hakikisha unakuwa salama kwa ajili yangu, binti yangu.
Mama yangu.
Umenistua?
Baba Karobo, lakini na furaha sana kukuona kuwa unatembea pasipokuwa na magongo.
Shukrani zangu za dhati zimfikie Mdoli, maana ametumia muda mwingi sana mimi kufanya mazoezi mpaka kuifikia hatua hii, natembea bila magongo. Asante sana Mdoli.
Usijali Baba Karobo, mimi niko na wewe wakati wote, na hata hivyo nimekuletea habari njema.
Umempata Karobo eh? Umekuja naye? Umekuja na Karobo eh? Maana habari njema kwangu kwa sasa ni kuwa Karobo amepatikana.
Hapana, lakini jitihada bado zinaendelea.
Nilijua habari njema ni kumpata Karobo. Ndio maana ulivyotangulia kusema nina habari njema, niliwahi kumtaja Karobo. Kiukweli Mdoli, habari njema kwa sasa kwangu ni Karobo kupatikana.
Nalijua hilo baba Karobo, lakini naendelea kumtafuta Karobo. Pia tunatakiwa tuangalie maisha baada ya wewe kupona. Nimekutafutia kazi baba Karobo.
Mdoli, unasema kweli? Hii pia ni habari njema kwangu.
Ndiyo baba Karobo, Mdoli anajali sana kuhusu wewe na ndiyo maana amekutafutia kazi.
No, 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 no. Yeah.
Asante sana Mdoli. Mungu akubariki sana. Kama nilivyotangulia kukwambia hapo awali, sina cha kukulipa zaidi ya kukuombea mema kwa Mungu. Umekuwa faraja kwenye maisha yangu. Nitaendelea kukushukuru. Asante sana.
No, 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 no. Yeah.
Usijali baba Karobo, nitafanya chochote kwa ajili yako.
Binti, nataka uende kanisani ukawaambie wale viongozi ya kuwa watafute vijana ndio waifanye ile kazi. Kingine waambie wa makini sana vile viti vya watu. Sawa?
Sawa mchungaji, nitafanya hivyo, lakini kwa leo sitaweza kurudi huku, itanibidi niende nyumbani, hivyo nitapita huko huko. Na kuhusu ile kazi ulioniombea, namshukuru Mungu tayari nimeshaipata na nitaanza kesho, hivyo inabidi niende nyumbani kwa ajili ya kujiandaa.
Oh, Mungu ni mwema, umepata kazi. Basi Mungu akutangulie.
Sawa mchungaji, baki na amani ya Bwana.
Amina, amina, barikiwa sana. Oh, karibu sana Baba Karobo.
Asante sana. Lakini na imani sijakusumbua, maana nimekuja asubuhi sana.
Usijali. Na kwanza umefanya vizuri, maana nilikuwa nataka kutoka kwenda kwenye majukumu ya uinjilisti. Baba Karobo,
Naam.
kama tulivyozungumza kwenye simu ya kwamba kazi umepata, maana mjomba wangu Mdoli kanipa sifa zako kwamba ni mchapakazi kweli kweli.
Kweli.
Karibu sana uanze kazi. Na kingine, umekuta mama mwenye nyumba katoka, ambaye ni mke wangu, Yeye ndo angekuelekeza kwamba hapa nitakuwa jukumu lako lifanye hapa kwenye garden hii na sehemu zote za kazi angekuelekeza, lakini sasa katoka.
Baba, mama iko wapi? Mbona leo ameondoka bila kuniaga?
Oh, mama yako katoka. Akaenda kwenye majukumu yake.
Karobo.
Kwa nini wapi nakosea? Maana mbona kila siku shida tu zinanielemea hadi nakosa amani. Niliyemtegemea aliyekuwa msaada kwangu ndo kashapotea, simuoni nyumbani. Sijui kama uliko ni mzima, binti yangu mie, nimekuwa wa kujiliza, sijui wapi nianzie, lakini mbona baba yako mi mzima, wai unikimbie? Usiku silali, dhoofu hali, natamani nikusikie. Si tulikuwa tunalia wote ukiomba nipone, ili mradi we uje usome. Nini kilichokukumba mwanangu nione, au napenda babako sonone? E Mola, basi na mimi naomba nione, ama sistahili furaha tatone, basi bora nife kuliko nibaki nione, kwa binti yangu itafanya inichome. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu.